Harmonize ameweza kushauriwa moja kati ya ushauri ambao umekuwa mkubwa sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, na hii inatokana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Tunafahamu kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wamekuwa hawafanyi vizuri. Sasa kuna msanii ambaye anatoka kwenye record label ya Wasafi, amepata moja kati ya caption ambayo imekuwa kubwa sana kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Ifahamike tu kwamba baada ya Harmonize kujitoa kwenye record label ya WCB, ameweza kusustain, tunamaanisha kwamba ameweza kusurvive to the fittest kwa sababu ameendelea kufanya vizuri na watu wameendelea kumfuatilia kwa kile ambacho ameendelea kukifanya. Ni moja kati ya kitu ambacho anapaswa kupongezwa sana. Sasa story ambayo imekuwa kubwa sana mpaka kuna baadhi ya watu wamesema kwa nini Diamondplatnumz haingilii kati ili swala ambalo limeendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. And of course mara nyingi huwa zinazo trend ndio huwa zinaenda mjini, na kikubwa ni kwamba ukibaki na sisi kwa kusubscribe unapata update ambazo tunakuwa tunakuletea. Sasa ifahamike tu kwamba mmoja kati ya wasanii ambaye anapatikana kwenye record label ya Wasafi amekuwa kimya sana, yani sio ukimya wa kuimba, ila amekuwa ni msanii ambaye anaonekana ni kama wa kawaida sana kutokana na jinsi ambavyo watu wamekuwa wakitoa comment kuhusiana na kazi zake za muziki. Ifahamike tu baada ya Rich Mavoko kujitoa kwenye record label ya WCB, ilisemekana kwamba huenda ataenda kujiunga na Harmonize, lakini Rich Mavoko aliweza kufunguka kupitia interview ambazo aliweza kufanyiwa na baadhi ya media, na akasema kabisa wazi kwamba hawezi kusainiwa kwenye record label ya Konde Gang I mean. Na baada ya hapo kukawa kuna rumors za Harmonize kuweza kumchukua Aslay, lakini pia Harmonize aliweza kufunguka na kusema kwamba yeye na Aslay hawana story hizo, hawana ushikaji huo, na labda tu ni kwa sababu watu wanamuona Aslay amekuwa kimya sana, ndio maana wakawa wanazungumza kwamba huenda Harmonize akamsaini. Sasa imekuwa hivyo mara nyingi Harmonize amekuwa akizungumziwa kuweza kuwachukua wasanii, kwa sababu ukiangalia kwenye lebo yake ameweza kuwachukua watu kama Killy na Cheed, lakini pia ameweza kumtoa msanii kama Ibra ambaye alikuwa hafahamiki kabisa. Lakini ukiachana na Ibra kuna msanii ambaye alikuwa hafahamiki kabisa ambaye anafahamika kama Angela. Kwa hiyo watu wengi wanaamini katika record label ya Konde Gang, na watu wengi pia wanatamani kuwaona baadhi ya wasanii wakiwa kwenye record label hiyo, yani wakiwa signed. Sasa kitu ambacho kinaendelea kwa sasa ni baada ya LavaLava kuweza kutrend na mahusiano yake yeye pamoja na Lulu Diva, ambapo ilionekana LavaLava ni kama anaomba msamaha kwa Lulu Diva, na watu wengi wakawa wanazungumza kuhusiana na yeye kudate na Lulu Diva, lakini pia watu wengi wamezungumza kuhusiana na hiyo kiki ambayo ilikuwa inatakiwa iende mjini, na hivyo basi baada ya LavaLava kutrend na hiko kitu, lakini akikuweza kufanikiwa kwa mujibu wa wasemaji wa huko Instagram wamezungumza kwamba LavaLava ni msanii ambaye amepoa sana, ni msanii ambaye hafanyi vizuri, ni msanii ambaye watu wanatumia nguvu sana kuweza kumpushi, na nimeona baadhi ya interview watu wanamsema vibaya LavaLava, na kiukweli watu wanamsema vibaya LavaLava, na hivyo basi tunaona ni jinsi gani ambavyo inamkata sometimes hata kwenye kazi yake ya muziki, na imekuwa ni story ambayo inazungumzwa sana kwamba LavaLava ni msanii ambaye hafanyi vizuri sana pale kwenye record label ya Wasafi, na wengi wanatamani kumuona labda akijiachia na kufanya kazi zake peke yake au kusainiwa kwenye record label nyingine. Sasa hii record label nyingine imekuwa ikihusishwa record label ya Harmonize, na watu wengi sana wamekuwa wakizungumza kwamba huenda Harmonize akamsaini LavaLava. Hilo swala linawezekanaje kwa Harmonize kuweza kumsaini LavaLava ili hali tunafahamu bifu ambazo zimeendelea, bifu ambazo zimekuwa kubwa sana, bifu ambazo zimewafanya wao wakawa mbali, na bifu ambazo zinawafanya pia wasanii watengane. Na comments zimekuwa nyingi sana kwa Harmonize kuambiwa kwamba anapaswa kumchukua LavaLava ili aweze kumshika mkono, ili aweze naye kuonekana, kwa sababu LavaLava amekuwa kimya sana, haonekani. Hata Ibra mwenyewe amekuwa ni msanii ambaye ana trendi, akifanya kiki zake zinaenda mjini, lakini kwa LavaLava imekuwa tofauti sana kwa sababu amekuwa hafanyi vizuri sana. Na kuna wengine wamesema LavaLava ni mwanafamilia tu wa WCB, LavaLava ni mtu wa kawaida sana, LavaLava sio msanii wa Wasafi. Kumbuka kuna hizo story, watu wengi sana wamekuwa wakizungumza hivyo, wakimdhihaki kutokana na jinsi ambavyo kazi zake zimekuwa haziendi mjini. Na kiukweli ukipitia kwenye platform ya LavaLava mara nyingi akiachia nyimbo kufikisha views milioni 1 inakuwa ni mtihani kwake, na hiyo inakuwa ni sababu pia, inakuwa ni changamoto pia ya mashabiki zake kuweza kuzungumza kwamba LavaLava ni msanii wa kawaida sana. Ukimlinganisha LavaLava na mtu kama Mbosso utagundua ni jinsi gani ambavyo LavaLava ameweza kupigwa gap kubwa sana na msanii Mbosso, na Mbosso anaonekana ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kuliko hata LavaLava, ukizingatia kwamba Mbosso amemkuta pale LavaLava, na LavaLava ni msanii ambaye ana muda Sana kwenye record label ya Wasafi. Kwa hiyo maswali yamekuwa ni mengi sana, ni kwa nini Lavalava amekuwa hafanyi vizuri sana kama wasanii wengine. Rayvanny, Zuchu amekuja pale anafanya vizuri sana, Mbosso kama nilivyokuambia anafanya vizuri vizuri kabisa, lakini Lavalava imekuwa tofauti kwake. Ni kwa nini Lavalava hafanyi vizuri? Ni kwa nini Lavalava amekuwa ni msanii ambaye anazungumzwa katika sehemu tofauti tofauti, lakini sio kwa uzuri? Ni msanii ambaye amekuwa akisema kwamba hafanyi vizuri sana akiwa kwenye record label ya Wasafi, na wengi wameweza kutoa maoni yao na kusema kwamba Lavalava anapaswa kuelekea kwenye record label ya Konde Gang, record label ambayo imekuwa kubwa sana kwa muda mfupi, na huenda atafanya vizuri kupitia record label hiyo ya Konde Gang. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho watu wamekuwa wakikizungumza, na ni nini ambacho unahisi Lavalava anapaswa kufanya ili kuweza kufanya vizuri zaidi na kuendelea ku make headline huko kwenye mitandao ya kijamii ili aendelee kufuatiliwa? Dondosha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuzifollow kwenye mitandao yote ya kijamii.
Ama tusiendelee? Wangapi wamechoka? Nyosha mkono kama umechoka. Kama hujachoka weka mikono hivi leo. Eh bwana, kwa leo tunakesha mpaka asubuhi hapa. Family, what you got, bro?
It's Crispy the Drama Boy.
Somebody say yeah. Say yeah. Sema Konde Boy. Sema Konde Boy. Sema Konde Boy. Konde Boy. 1, 2, 3. Shepu sura kitembea tege, I say she make me go crazy. Domo limelegea zege, ah, nyanga nyanga, ni chuchu nyege, akumbali sicheze, wasije kunilegea bwege. Wow! Mtoto alivyo mwepesi, kasakata kesi, miguru ya pesi. Sing along. What? I swear she's so sexy, mwamisi na keshi la kwangu so kesi na uchuna na na ni na na na. Oh, sexy lady, sing along.